بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu adabu ya kuiendea sala, na tuko kitabu zaka. Kitabu zaka, na leo tunaangalia katika kauli yake Shekhe anaposema watajibu fi mali sabiyi wal majnun, na ina wajibu mali ya mtoto mdogo na mwendawazimu vile vile inajibu kutolewa zaka. Rawa ruya an Amr ibn wa Ibn Abbas wa ghairihima, pamepokea kutoka kwa Amr na Abdullah ibn Abbas wa ghairihima, na wasiokuwa wawili. Wala yaarif lahuma mukhalif, wala hapajulikani kwa hao wawili hao alo mkhalifu walikwenda kinyume hivyo. Yani wamesema kwamba inajibu ina wajibu kutoa zaka kwa mtoto mdogo na mtu mwendawazimu kama ana mali ya kuweza nisabu ya kufikia kutoa zaka. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema laisa min sharti wujubi zakati an yakuna malikum balighan, sio katika sharti ya mali ya zaka kwamba yule mwenye kumiliki awe mtu kafikia baligh au aqilan au mwenye akili. Fatajibu fi amwali, basi ina wajibu kutoa zaka katika mali asabiani ya watoto wadogo, walmajanin na wandawazimu, liannahum, kwani wao muslimun na Waislamu. Anasema yadullu lidhalika, inajulisha hayo aladillat, umumu aladilla, dalili za upamoja, yani dalili zilizokuja kwa ujumla wake, adalat zenye kujulisha ala wujubi zakati, juu ya wajibu wa zaka. Wahaka hadha alqawlu Ibn Qudama, na amesimulia kauli hii Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu al-Mughni juzu ya 4 kurasa 69, an Umar wa Ali wa Ibn Umar wa Aisha, kutoka kwa Umar na Ali na Ibn Umar na Aisha radhiallahu anhu, wal Hasan ibn Ali na Hasan ibn Ali wa Jabir na Jabir radhiallahu anhum, Allah radhi wote. Wamepokea hivyo kwamba inatakiwa inajuzu kuitolea zaka mali ya mtoto mdogo au ya mwendawazimu. Kwa hiyo isiangalie akasema huyu mtoto mdogo mali yake, lakini baada ishafikia nisabu shahala alayhi alhaul, na mwaka ushapita hiyo mali hiyo, basi itajibu fihi zakati, ina wajibu kutolewa zaka. Vile vile mtu kama mwendawazimu na mali yake ikapitiwa na haul, ikapitiwa na mwaka mzima, basi pia ina wajibu na yeye kutolewa zaka. Pia wa kaulu huna kauli yake Sheikh aliposema watajibu fi ma zada ala nisab bilhisab, na ina wajibu vile vile kutoa zaka katika ile ambayo iliyozidi juu ya nisabu bilhisabu, kwa hesabu yake maalum. Huyu yeye anasema itawajibu ile iliyozidi. Mfano nisabu imepangwa pishi 5, wewe ukawa na pishi 6, basi ile pishi ya 6 itafanywa hesabu zake, itatolewa zaka pia. Illa fi saima fala zakata fi waqsiha wala fi mawquf ala ghairi muayyan. Anasema illa saima, isipokuwa hii saima. Saima ni mali ambayo mfano ya mazao ambayo imepatikana kwa njia ya kuota kwa kutokana na maji ya mvua. Hapana, saima ni wanyama, sio hiyo, afwan, ni wanyama wale ambao wanatolewa zaka. Saima ikiwa wanyama ambao wameachiwa tu maporini wanakwenda tu, ndio asafala zakata fi waqsiha wala fi mawqufin.
Hakuna zaka katika ile upungufu wake, kile kilichozidi juu. Wala mawqufu ala ghairi muayyan, na vile vile kile kilichokuwa wakfu ambao lakini sio chenye kuainishwa, kal masajidi, kama mfano misikiti. Watajibu fi ghillati ardhi mawqufan ala muayyan, na itajibu kutoa zaka ile mali inayopatikana kutoka ardhi ambayo ilikuwa wakfu, lakini iliyoainishwa wakfu yenyewe muayyan, hii itawajibu kutoa zaka ndani yake. Na anasema kullu mali zaku la tajibu fihi az-zakatu zakawi, kila mali ile ya zakawi basi hii la tajibu fihi zakatu, yani mali ya zaka ambayo imekusanywa ikapitiwa na mwaka, basi ile haitole, haina haiwajibu kutolewa zaka ndani yake. Mali ile la tajibu fihi zakatu illa idha balagha nisaban, isipokuwa itapofikia nisabu, wa mazada ala nisabu, na kile kilichozidi juu ya ile kiwango kile cha kutoa zaka, wajabat fihi zakatu bihisabihi, itawajibu vile vile ndani yake kutoa zaka kwa hisabu ya kile kiasi kilichozidi. Fa in kana almalu almuzakki athmanan au urudhan tijara, itapokuwa mali ya mwenye kutoa zaka ni athmanan, ni mali yenye thamani kubwa, mfano au urudhu tijara, au mizigo ya biashara, ukhrija min nisabi ma zada alayhi, itatolewa katika ile nisabu, yani kile kiwango cha zaka itatolewa, na ile uzidi juu yake itatolewa bihisabihi, kwa hesabu yake. Fa in kana almalu almuzakki, hapana, wa ma zada alayhi rubu ushuru, na kilichozidi juu yake itatolewa robo ya fungu la 10, itagaiwa mafungu 10, robo ile fungu la 10 itagaiwa mara 4, robo yake ndio itatolewa zaka kama ilivyo sheria. Wakadhalika ma kana kharijan min al-ardhi, na vile vile mali ambayo imetoka katika ardhi vile vile itawajibu kutoa zaka. Min hububi, miongoni mwa punje punje, wa thimari, na matunda. Yukhriju min jami'ihi, yote haya yanatolewa zaka. An-nisabu fama fawqa ashri, itatolewa itapofika nisabu ile, yani kiwango cha kutoa zaka, na itakayozidi 10, au nisfu ala ma huwa mubayyanu fi zakati khariji min al-ardhi, au nusu ya 10 katika ile mali ambayo itakuwa imebainishwa katika ile kutoka katika ardhi. Wa amma idha, anasema wa amma ma kana baina alfardhaini fi albahimati alan'ami, ama ikiwa katika.